Mabibi na mabwana, ni siku nyingine mtazamaji wa Truth Media, hakika ni za kweli. Truth to Connect. Naitwa Sport Lady Furaha Mimosa na unguruma kutoka katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Singida United kutoka hapa nchini Tanzania versus JKU kutoka hapa hapa nchini Tanzania, lakini visiwa vya Zanzibari. Kitu ambacho nikwambie tu hivi sasa tumeshafika mapema kabisa katika uwanja huu kukuhakikishia kwamba tutakupa kila kinachoendelea hapa, na nyuma yangu ni basi la Singida Fountain Gate FC ambao hawa leo hawa ndo wapo nyumbani. Usisahau kwamba timu zote zinatoka nchini Tanzania, bali utofauti tu ni kwamba hii Singida Fountain Gate anatoka Tanganyika au anatoka Tanzania bara, huku JKU yeye akiwa anatoka Tanzania visiwani. Mchezo utakuwa hapa katika uwanja wa Azam Complex muda wa saa 1:30 jioni, na mara baada ya hapo nitakuletea kila interviews ambazo baba wewe ulitamani kuziona. Morris Echuku kutoka Rivers United ya kule nchini Nigeria amejiunga hapo katika klabu ya Singida Fountain Gate FC pamoja na kiungo mmoja hivi kutoka Togo, jina lake limenitoka, lakini baadaye nitajitahidi nimtafute ili niongee naye ajisikiaje kucheza mechi hizi na pia kuwa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na michezo yote kwa ujumla. Aberito Mtumbadi ndo kameramani wangu wa leo na anakinukisha kiukweli kweli.
Kinyonge hivi.
Hatari libasi bwana.
Mambo vipi?
Poa kaka mzima.
Kwa mmekaa mnajadili basi muda wote huu.
Sinavutia. Maandalizi yakoje kaka kidogo tu?
Tumejiandaa vya kutosha. Tuko tayari, tumefika mapema hapa uwanjani. Kikosi kiko tayari kwa ajili ya kupambana.
Labda kuna mchezaji yote ambaye atakosekana siku ya leo?
Hatuwezi kusema hata kama atakosekana, hatuwezi kusema.
Unaogopa?
Mechi hii vita, lazima tuje kupambana. Hatuwezi kusema tuna udhaifu hapa, tuna udhaifu hapa. Tupo hapa kusema ubora wetu, sio udhaifu wetu. Kwa wachezaji watakaocheza wataonekana, kikosi kitatangazwa, wataonekana.
Hivi yule mchezaji wenu Mtogo anaitwa nani yule? Jina lake limenitoka, nasikia ana hatari yule.
Maruf Shakei.
Maruf Shakei.
Maruf Shakei.
Maruf Shakei.
Yes, Maruf Shakei yupo, amekuja naye miongoni mwa timu ambayo kikosi chetu ambacho kiko hapa uwanjani, yupo, nitamuona.
Nikisikia maneno yako unasema kwamba msimu huu mnataka ubingwa.
Ni kweli malengo yamebadilika. Rais Japhet Makau amesema tumefanya usajili wa kuchukua ubingwa, so top 3 wala top 4 tena.
Nyinyi hao.
Kwa hiyo tumebadilika, hatutaki tena nafasi za kinyonge nyonge. Sio kinyonge sasa hivi tunataka twende full squad. So wachezaji wana uwezo, wako tayari kutupambania katika malengo hayo, na hii ni dira ya rais kwamba sasa hivi sio kinyonge, tunataka ubingwa wa ligi kuu.
Na hii kauli mbiu yenu ndio sio kinyonge, si ndio?
Kwa sasa sio kinyonge, tunaanzia JKU, kimataifa sio kinyonge. Pengine tukivuka hatua hii tutakuja kuongeza kitu kingine hapo mbele, lakini tunaanza na sio kinyonge, hatutaki unyonge tena. Tunataka tupambane, tufike kwenye malengo yetu bila wasiwasi.
Kwa hiyo JKU watawasamehe leo.
Watatusamehe.
Bwana wewe ni Hussein Massanza, afisa habari na mawasiliano wa Asante sana kaka wa Singida Fountain Gate FC.
Furaha Mimosa. Baadaye.
Mtazamaji, tutakuja baadaye, tutakujuza kila kinachoendelea. Mimi Furaha Mimosa nitakuletea burudani swafi kabisa kutoka hapa Chamazi.